Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. S2kizzy amekuwa moja kati ya maproducer wazuri, lakini waandishi wa nyimbo nyingi sana ambazo amekuwa akiwaandikia wasanii, nyimbo hizo zinakuwa zina hit sana, kwani ni mwandishi mzuri sana. Na moja kati ya ngoma ambazo S2kizzy ameshawahi kuziandika ni ngoma ya Maboko pamoja na Tetema ambazo msanii Diamond aliweza kushirikishwa na msanii Rayvanny. S2kizzy ameendelea kufanya vizuri sana katika tasnia hii ya sanaa ya muziki, na hivi juzi kati katika ugawaji wa tuzo za TMA Tanzania Music Award aliweza kupata tuzo ya Best East Africa Producer, na aliweza kufurahi sana na akaongea maneno ya faraja na kuwashukuru sana mashabiki zake ambao wameweza kumpigia kura, na ameweza kupata pia shavu kubwa kwa msimu huu wa 2024 wa Bongo Star Search. Basi S2kizzy ameweza kuchaguliwa kuwa kama jaji katika msimu huu wa 2024 wa Bongo Star Search. Lakini ngoma kubwa ambayo producer S2kizzy imeweza kumtambulisha kwa kiasi kikubwa ni ngoma ya Diamond Platnumz ya Komasava, ambapo S2kizzy aliweza kuingiza kimsemo fulani hivi ambacho hicho kimsemo mpaka sasa hivi msanii Diamond Platnumz huwa anakitumia mara kwa mara kwenye ngoma zake, kwani ni msemo ambao S2kizzy ndiyo aliyeuunda. Ule msemo unasema wezombi haujui. Basi huo ndo msemo ambao S2kizzy aliweza kuingiza katika ngoma hiyo ya Komasava. Sasa siku ya leo kubwa zaidi imeweza kuwashangaza sana watu wengi baada tu ya S2kizzy kuweza kujibu moja kati ya swali ambalo ameulizwa katika moja ya interview yake. Aliulizwa kuwa ni msanii gani wa hapa Tanzania au wa hapa Bongo ambaye hawezi kabisa kufanya naye kazi, na S2kizzy amejibu na kusema kuwa msanii wa hapa Bongo ambaye hawezi kabisa kufanya naye kazi na hata akimuita hawezi kwenda ni msanii Harmonize. Wengi tunafahamu msanii Harmonize amekuwa msanii bora sana kwa hapa Tanzania na anafanya vizuri sana kwenye mziki wake, lakini hajawahi kabisa kuweza kufanya kazi na producer S2kizzy. Sasa leo producer S2kizzy ameweza kufunguka wazi na kusema kuwa msanii ambaye hawezi kabisa kufanya naye kazi hapa Tanzania basi ni msanii Harmonize. Na sababu kuu ambayo S2kizzy aliweza kufunguka, alisema kuwa msanii Harmonize ni msanii ambaye ni mbahili, lakini pia kwenye swala zima la kuweza kugharamia video lakini pia nyimbo ambayo anataka ifanye vizuri, basi huwa ni mgumu sana, na hivyo basi ni moja kati ya msanii ambaye S2kizzy hawezi kabisa kufanya nao kazi. Na kwa sasa hivi tunafahamu S2kizzy anafanya kazi na msanii Diamond Platnumz, lakini pamoja na wasanii wengine mbalimbali, lakini hawezi kabisa kufanya kazi na msanii Harmonize. Sasa swala hilo limeweza kuwashangaza sana watu wengi na kuweza kuibua maswali mengi kwa mashabiki wa mziki na kujiuliza kwa nini producer wa mziki na ni mwandishi anachagua sana wasanii wa kuwafanya nao kazi, kwa sababu kazi yake yeye ni kuwa producer na kuandika nyimbo. Sasa kwa nini anachagua wasanii wa kufanya nao kazi? Sasa watu wengi wameweza kuhisi labda producer S2kizzy amenunua ugomvi wa msanii Diamond pamoja na msanii Harmonize. Wengi tunafahamu Diamond pamoja na msanii Harmonize wana ugomvi mkubwa, na hiyo yote ni baada tu ya msanii Harmonize kuweza kutoka katika record label ya WCB Wasafi, na ikasababisha ugomvi mkubwa, kwani CEO wa WCB ambaye ni Diamond aliweza kumpatia faini kubwa sana msanii Harmonize kipindi ambacho akiwa anahitaji kuvunja mkataba wake na WCB. Alitoa zaidi ya milioni 800 hivi kama sikosei, na msanii Harmonize aliweza kuilipa kwa machungu sana, na nyingine alikuwa hana kwa wakati ule, lakini aliweza kukopa katika baadhi ya benki mbalimbali na akafanikiwa kabisa kuweza kulipa lile deni. Wengi tumekuwa tukiona mara nyingi wasanii ambao wanahitaji kutoka katika record label ya WCB basi wanakuwa na ugumu sana. Sasa mpaka sasa hivi hatujajua sababu ni nini ambayo inampelekea msanii Diamond kuwasaini wasanii inakuwa ni rahisi, lakini pia kuwaachia wasanii waweze kwenda kujitegemea nje ya record label ya WCB anakuwa mgumu na kuwekea vikwazo vingi sana. Hivi juzi kati pia tumemuona msanii Mbosso Khan aliweza kuhitaji kuvunja mkataba wake na WCB Wasafi.
Lakini aliweza kupewa faini kubwa ambayo faini hiyo ikamsababisha ashindwe kabisa kuweza kuvunja mkataba na akaamua kugairi kuvunja mkataba, na mpaka sasa hivi yupo chini ya record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa inasemekana kuwa S2kizzy ameweza kununua ugomvi wa msanii Diamond pamoja na msanii Harmonize, kwa sababu anafanya kazi na msanii Diamond akaona asiweze kufanya kazi na msanii Harmonize kwa sababu Harmonize ana maugomvi makubwa sana na msanii Diamond Platnumz. Sasa watu wengi wameweza kumzomea sana kwenye mitandao ya kijamii, kwani amekuwa ni producer ambaye anachagua sana wasanii wa kufanya nao kazi, lakini pia ameweza kumtenga msanii Harmonize kwa sababu ya ugomvi wake na msanii Diamond, na anaogopa labda dili lake na kufanya kazi na Diamond basi linaweza likafa endapo atafanya kazi na msanii Harmonize. Sasa hilo ni swala ambalo limeweza sana kuwashangaza watu wengi, lakini S2kizzy amekuwa mmoja kati ya producer ambaye atakapofanya ngoma yako au wimbo wako atakapoutoa, basi ni wimbo ambao utafanya vizuri sana na utahit sana, kwani amekuwa ni mmoja kati ya maproducer bora zaidi barani Afrika, lakini pia kwa hapa hapa nchini Tanzania. Sasa ameweza kupata dili lake nono la mwaka huu 2024 la kuwa jaji katika msimu mzima wa Bongo Star Search, na ni mara yake ya kwanza kuweza kuchaguliwa kama producer kuweza kuwa kama judge, na wengi tunafahamu ana kipaji cha kuandika nyimbo za mziki, lakini pia ana kipaji cha kuimba. S2kizzy amekuwa na vipaji vingi sana tofauti na producer na uandishi, lakini pia kuimba pia anafahamu, na ndiyo maana katika msimu huu wa Bongo Star Search wameweza kumchukua kama jaji. Lakini ngoma kubwa ambayo S2kizzy imeweza kumfanya ajulikane zaidi hapa Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania ni ngoma ya msanii Diamond Platnumz ambayo ameweza kuifanya, na ngoma hii imeweza kuhit sana katika mtandao wa YouTube, lakini umeweza kufika mbali zaidi nje ya nchi ya Tanzania. Ngoma hiyo ya Komasava ambayo S2kizzy aliweza kuingiza toni yake na kuweza kusababisha watu wengi sana kuupenda huo msemo ambao msemo huo unasema we zombie haujui. Basi S2kizzy huo ni msemo wake ambao aliweza kuingiza katika ngoma ya Komasava, na msanii Diamond amekuwa akiutumia sana kwenye stage anapokuwa akiperform katika majukwaa mbalimbali, kwani ni msemo ambao watu wengi sana wanaupenda. Wengi tumeshuhudia katika msimu huu wa Wasafi Festival msanii Diamond katika ngoma ambayo hajaacha kuiperform katika mikoa yote, basi ni ngoma ya Komasava, kwani imeonekana kupendwa sana mtahani, lakini huo msemo wa S2kizzy umeweza kupendwa zaidi, na ndiyo maana msanii Diamond anapenda sana kumtumia producer S2kizzy kwa sababu tayari ameshamuona ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa, na anapofanya ngoma basi ngoma hiyo inakuwa inaenda mbali zaidi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amwao chao.